Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku nyingine tena tunamshukuru Mungu. Karibuni wote tujumuike katika kufundishana katika hiki kipindi chetu tunachofanya online. Nimeamua kufanya leo Jumatatu, jana nilishindwa na juzi. Mtanisamehe kwa kubadilisha wakati, lakini Mungu ni mwaminifu. Natoa dakika kama mbili at least hata watu kadhaa waingie ili tuweze kuanza somo letu. Amina. Mungu mwaminifu. Najua leo ni siku nyingine tena ambao watu wamepumzika nyumbani, wako sehemu mbalimbali, maana leo ni ka holiday kafupi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nitaanza, ngoja tuanze kwa kuomba. Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tazama ninaachilia nguvu yako mahali hapa. Ramasiki manarabushanda rabusiki liboshaka ramasiki, ninaachilia uwepo wako mahali hapa. Ninaondoa kila roho za uteka, kila roho za urabasiki liboshaka rabashaka, ninazirabasiki rabashaka rabasaka. Naondoa roho zote za yule muovu, roho zote za yule adui, nazisambaratisha na kuzibomoa. Damu ya Yesu ikashuke, damu ya Yesu ikashuke. Nafungua anga lako mahali hapa, nafungua anga lako mahali hapa. Kila roho za uteka, kila roho za yule muovu, kila roho za adui, nazisambaratisha na kuzibomoa. Naangusha kila roho za visasi, nateketeza na kubomoa. Na paramasiki manaraboshanda rabosiki, damu yako takatifu ikarabashaka rabosiki. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa amani, asante Bwana Mungu wa majeshi, asante rabasiki raboshaka, asante Bwana Yesu, amen. Somo letu la leo linahusu nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi, self discipline. Bwana Yesu asifiwe. Nitaelezea kwa ufupi nini maana ya nidhamu. Nidhamu ni utii, ni hali ya mtu kuwa makini katika kufuata uongozi sahihi au kanuni sahihi ili kufikia malengo aliyotarajiwa. Nitarudia, utii ni hali ya mtu kuwa makini katika kufuata uongozi sahihi au kanuni sahihi ili kufikia malengo aliyotarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Malengo husika ya mtu lazima kuwe na vitu vikuu vitatu vinavyoambatana, ambavyo ni mtu ili awe na malengo inaambatana na vitu gani? Nitaelezea vitu vitatu ambavyo vinaweza kuambatanishwa navyo. Lazima kwanza mtu awe na malengo, namba moja. Namba mbili, nidhamu. Namba tatu, juhudi. Katika malengo lazima uwe na malengo yako, uwe na nidhamu na uwe na juhudi. Bila kuwepo hivi vitu huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nitaeleza pia madhara ya ukosefu wa nidhamu. Kitu gani kinatokea ukiwa na ukosefu wa nidhamu? Ukiwa na ukosefu wa nidhamu, namba moja, ukosefu wa nidhamu katika muda. Unapokuwa na ukosefu wa nidhamu katika muda, tunaona watu wengi katika muda wanakuwa ni wazungu wanakuambia time is money. Mzungu kila time yake moja anaihesabu, anajua hataki ku waste time. Sasa sisi wa Afrika unaambiwa kanisa linaanza saa fulani, wewe unakuja saa fulani. Gari la mshahara linakupita kwa sababu haujaja ule muda unaotakiwa. Haujui kwenda na muda. Muda unakuwa umeambiwa na Bwana unatakiwa ufanye kitu fulani na wewe ukuweza kufanya kile kitu kwa huo muda. Mungu anakwambia nenda kasaidia maskini, nenda hiyo hela katoe kwa mjane, nenda hiyo hela katoe kwa yatima kwa wakati huo, lakini wewe ukufanya kwa huo wakati, unataka kufanya wakati unaotaka. Unajua baraka gani Mungu amekuachilia kwa wakati huo ambao Mungu alokupa ili ufanye hivyo vitu alivyokuambia ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona watu wengi wanapoambiwa hawajui kwamba Mungu ana wakati na Mungu ana muda. Muda wake anapokuambia ufanye jambo fulani au ufanye kitu fulani, unatakiwa ufanye kwa wakati huo. Ule muda ukipita, ina maana yale majira yameshaondoka tena, yanakuja majira mapya, kitu chengine. Kwa hiyo unapopata msukumo wa kufanya jambo, unatakiwa ufanye kwa wakati huo, usisubiri mpaka wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma kitabu cha Mhubiri Mhubiri 3 sura ya kwanza. Sura ya kwanza inasema kila kitu kina majira yake, kila jambo duniani lina wakati wake. Amina. Tumesikia katika Mhubiri 3 mstari wa kwanza, kila kitu kina majira yake, kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo kuna muda wa kufurahi, kuna muda wa huzuni, kuna muda wa kucheka, kuna muda wa kulia, kuna muda wa kila kitu. Sasa unapopata nafasi, unapopata chansi, unapoambiwa saa hizi unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa uwe mfanya biashara mkubwa, fungua biashara hii, fanya kwa wakati huo. Itafika wakati Mungu atasema haya si majira, itakatika. Utaambiwa nenda sehemu fulani, hujaenda, haya si majira, itakatika. Kwa hiyo tuwe makini na wakati ule ambao tunapewa kibali tufanye. Muda ni kila kitu. Ya pili nitasema ukosefu wa nidhamu katika matendo ya Mungu. Tunaona watu wengi wanafanya matendo mabaya, hawana nidhamu kwa Mungu. Ni matendo mengi mengi, nikiweza kuelezea hapa sitamaliza. Mambo ya Mungu yana kanuni nyingi. Naweza kasema usipofuata kanuni zake utaondoa nidhamu ya Mungu. Amina. Naomba nielezee ya tatu, ukosefu wa nidhamu katika kula au kunywa. Hii hapa nitaielezaje? Ukosefu wa nidhamu katika kula au kunywa. Wanakuambia, naweza nikatumia neno la kimtaani kwamba macho ni makubwa kushinda tumbo. Yaani unataka kula vyakula vingi na kati tumbo lako haliwezi kuhimili hivyo vyakula vingi. Saa nyingine unaambiwa unapewa chakula, kula kwa kiasi, usile kwa fujo, usile kwa vile imradi wewe umepewa chakula, umekiona chakula ukala kwa jinsi unavyoona unatakiwa kula. Kuna vyakula vingine pia vina madhara, vinaleta magonjwa. Vyakula unapokula vyakula vingi vya kisukari vinaleta sukari. Vyakula vinasababisha vitu vingi. Pia unaweza kusema upungufu wa maji unaweza kusababishia pia magonjwa. Amina. Kwa mfano unaweza pia ukaambiwa usivute sigara, ukavuta sigara. Unategemea hapo unaharibu nini? Si unaharibu ndani yako, unaharibu vitu huko vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona hapa magonjwa ya kiafya mbalimbali ambayo yanaweza kuharibika. Tunaona kuna kisukari, tunaona pia kuna magonjwa ya figo, kuna magonjwa ya ini, kuna magonjwa ya utapiamlo, magonjwa hapo mengi yanayotokana pia na chakula. Kwa hiyo tuwe makini hata vyakula ambavyo tunavyoenda kula. Sio kila chakula imradi tunakiingiza mdomoni. Kuna vyakula vingine ni sumu. Kwa mfano kama hizo nilizotoa mfano, kuna vyakula vya kisukari, ukila sukari sana nyingi inaleta madhara katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tunaona katika Biblia watumishi mbalimbali walikosa nidhamu mbele za Mungu. Naweza nikaelezea Adam na Hawa waliambiwa wasile tunda la katika mti huu. Walipewa matunda yote, wakaambiwa usiguse mti huu. Lakini mwanamke tunaona alienda akashawishika na ule nyoka, akala lile tunda na akaweza kumshawishi Adam kwenda kula katika lile tunda. Tunaona ukisoma kitabu cha Mwanzo mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 17, itakwambia Hawa alipokula lile tunda na alipomshawishi Adamu, alikosa nidhamu mbele za Mungu. Kwa maana Mungu alimwambia asiguse ule mti, lakini yeye alienda akafanya vile ambavyo Mungu havimpendezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaona kuna vitu Mungu apendezwi navyo ambazo vinasababisha tusiwe na nidhamu. Ya kwanza, dhambi ya uzinzi. Tunaona hata Daudi alifanya dhambi ya uzinzi na nani? Alifanya dhambi ya uzinzi na Daudi alifanya dhambi ya uzinzi, kula na mke wa mtu. Dhambi ya uzinzi, kulala na mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Alilala na mke wa mtu. Yeye alimuona akamtamani, akaenda kulala na mke wa mtu. Kwanza, kitu cha kwanza katika kanuni za Mungu au katika amri za Mungu zile 10, wanakuambia kwamba mke wa mtu au mume wa mtu haupaswi kulala naye au hata kumtamani kwa macho yako, hautakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona Daudi alifanya dhambi ya uzinzi, akaenda akalala na mke wa mtu, na pia bado akatenda dhambi ya uuaji, akaenda kumuua mume wa yule mwanamke ili yeye ajifunike ile dhambi ambayo ameifanya. Tunaona Mungu alifanya nini kwake.
Tunaona Mungu aliua yule mtoto ambaye alipata mimba yule mwanamke wa kwanza. Hiyo ndo adhabu yake ambayo alopewa. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili pia tunaweza tukaona, ya pili tunaweza nikasema kulaani watu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao watumishi tumepewa neema na Mungu, tumepewa funguo na Mungu, ambazo zile funguo unapofungua ina maana wewe umepewa mamlaka ya kufanya kitu fulani. Sasa unapoenda kumlaani mtu, ina maana unachuma dhambi kubwa sana mbele za Mungu. Mtu anakuuzi tu unamtolea maneno makali. Mtu anakuuzi tu, kile kinywa chako kinatumia kuongea maneno mabaya juu ya yule mtu. Ujue unapoongea kile kinywa chako kina mamlaka, unamtamkia mtu maneno mabaya na yeye anaenda kufungwa yale maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe makini watumishi na watu ambao Mungu amewateua kulaani watu. Tunaona hata katika yule mfalme alikuwa anaambiwa aende akawalaani Waisraeli. Alishindwa kwenda kuwalaani, alipomwambia yule Balaamu akawalaani wale, hakuweza kwenda kuwalaani. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu alimkataza, Mungu alimzuia, Mungu alimwambia hawa watu wangu wamebarikiwa, huwezi kuwalaani. Utakwenda kuwalaani, ina maana shida inakukuta wewe. Kwa hiyo sio kila mtu akumlaani, na sio kila mtu unatakiwa ufanye laana, kumwekea laana mwenzio. Kwa maana kila mtu ana kusudi aloletwa hapa duniani. Hutakiwi kufanya hivyo unavyoona wewe ni sahihi, kwa Mungu havimpendezi. Bwana Yesu asifiwe. Lingine nitasemea kuambiwa kitu sahihi na kutosikia au kutosikiliza, utii. Unakuta unaambiwa kitu kuhusu kitu fulani au jambo fulani, lakini unakuwa sio mtii mbele za Mungu. Mungu anakuwa apendezwi. Anaweza akakusemesha ndani yako ukasikia kwa wale watumishi wanaosikia sauti za Mungu. Mungu akwambia fanya jambo fulani, nenda ukamhudumie fulani, nenda ukamponye fulani, fanya hivi, fanya hivi, lakini wewe ukawa mgumu, moyo wako mgumu, ukutaka kufanya kile kitu ambacho Mungu anakuambia wewe ufanye. Ina maana utii hamna ndani yako. Hilo ni kosa lingine ambalo Mungu apendezwi nalo. Sasa kwa leo sikuwa na somo refu sana, nilikuwa nafundisha tu kuhusu nidhamu ya binafsi. Tuwe na nidhamu, maana Mungu hapendi kutokuwa na nidhamu. Mungu anapenda asikilizwe. Mungu anapenda anaposema kitu tuweke utii. Sasa tusipokuwa na nidhamu, ina maana tunamuuzi Mungu, na hata sisi wenyewe tunajichelewesha. Tumeona pale katika muda nilivyoelezea ile ya kwanza, unapewa muda kwa ajili ya kufanya jambo fulani, alafu ulifanye kwa wakati ule. Mungu anaweza akakupa ahadi, nitakupa nyumba, nitakupa magari, nitakupa kampuni, nitakupa mke, lakini matendo yetu yanatufanya tuchelewe wenyewe. Matendo yetu yanatufanya turudi nyuma. Matendo yetu yanatufanya tusifike katika ule wakati ambao tunatakiwa tufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninaomba niwaombee ili Mungu akatupe nidhamu kwa sisi wote, kwa maana hakuna aliye mkamilifu. Mungu ni mwaminifu. Ninaamini Mungu anaenda kuachilia nidhamu kwa kila mmoja, kwa maana nidhamu pia ni nidhamu ni kitu ambacho Mungu kinampendeza. Unapokuwa na nidhamu ndio unaenda kupata, unaenda kufunguliwa hata vitu vyako. Mungu, amina. Ninaomba niende kuombea watu mbalimbali kwa ajili ya hiyo nidhamu. Baba Mungu wa majeshi, tazama ninaachilia mkono wako juu ya watoto wako. Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, ondoa kila roho za ukiburi, ondoa kila roho za kiburi, ondoa kila roho zile ambazo hazikupendezi. Ninaondoa hizo roho ambazo hazikupendezi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia nidhamu ndani yao, ninaachilia nidhamu ndani ya mmoja mmoja. Tazama Bwana, ukamguse mmoja mmoja, gusa kila mmoja anaosikiliza video hii, gusa kila mmoja mmoja anaosikiliza video hii. Mandarabosiki liboshanda raboshaka, ndiyo achilia nidhamu, ndiyo achilia utii, ndiyo achilia utii, ndiyo achilia nidhamu. Nidhamu ikaingie ndani yao, wakafanye sawa sawa na mapenzi yako, wakatumize muda sawa sawa na vile utakavyo, katika jina la Yesu. Mungu, ninawafungua hivyo vifungo, vifungo vyao vikachie, vifungo vyao vikakatike katika jina la Yesu. Mkono wako ukawaguse, nguvu yako ikapite katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa amani, asante Bwana Mungu wa mbinguni, asante kwa kuwapa hiko kibali, asante kwa hiyo nidhamu njema ambayo umewachilia katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa amani, asante Bwana. Amina. Ninashukuru kwa wote ambao wamejoin. Tutaweza tena kuonana Jumamosi, Mungu akipenda tena. Karibuni tena na nimeshukuru wote.